Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Remember to like, remember to share. Then comment section iko wazi, you can comment, si ndio? Then to my loyal fans, bila kusahau, thank you so much. Guys, hata kabla sijaendelea, mimi wakati mwingine najiuliza maswali, sijui nafaa kuuliza ama nisiulize. Juu nikiangalia huyu Apostle, by the way, Apostle amefanya kazi nzuri. Baby, stop. Stop. Apostle amefanya kazi nzuri tena sana, na hii mission ndio ifike penye imefika ni Apostle. Kama wangeenda na Apostle, mambo saizi ingekuwa story ingine, tungekuwa tumewapoteza wote, wote wangekuwa walijoin that team ya ushetani. But sasa Apostle ndiye amesimama na hii team, as in amekuwa kama kinga na amesaidia pakubwa sana kwa maombi. Wakati mwingine alikuwa anaomba mpaka watu wanamwacha, it's like wamechoka, anaomba peke yake. Hakuwahi choka, alishinda kujituma. Wakati mwingine Dave akipoteza imani, anampatia mawaidha, anamwambia shika imani. Dave wakati mwingine alikuwa anasikia kuacha mission, anasema turudi Nairobi. He was there kila saa anasema fanya hivi, fanya hivi, but si mnajua tu anakuanga na channel. I thought maybe venye wataenda kule atapewa kama video moja at least itapostiwa wapi kwa channel yake. We stop it. I thought hata video moja itapostiwa kwa channel yake. Hakuna video imepostiwa hata kwa channel. Sasa sijui walielewana aje. Guys, ama nyinyi mnaona aje? Juu mimi nilikuwa naona maybe wangepost hata picha nini video moja kule kwa Apostle, at least hata naye agrow. Ama kuna venye walielewana. Anyway, kama kuna venye walielewana ni sawa. Cause unajua nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia mambo ya YouTube kuna hii kitu inaitwa watch hours. Usipopost video pia inarudi chini, watch hours zinarudi chini. So isipokuwa bibi yake kuingia live peke yake, na si kila siku, maybe Sunday ama sometimes kwa wiki, maybe hii wiki hata ameingia live sijaona. So kitu kama hiyo at least wangemfanyia favor waposti video moja. But anyway, acha tuachane na hiyo story cause maybe kuna venye walielewana, sisi hatujui. Guys, hata nyinyi mmeona kazi haijakuwa rahisi. Deliverance bila pesa, bila dhabihu. Unajua kuna mwingine hata fan alinipigia jana and he was like, hakuna mambo na dhabihu kwa Biblia. So many Bible, you people, can you read the Bible? Kuna mwingine alisema yani kuna mafani wawili mmoja alikuwa anabishana na ule mwingine kwa hakuna kitu story na dhabihu kwa Biblia. Watu wasome Biblia tafadhali. Ilibidi sasa nimtafutie those verses zimequote mambo na dhabihu kwa Bible niwatumie. So kutuma wakasoma pamoja, ndio ule mwingine akapata kuelewa mambo na dhabihu. Guys, hawa watu wangekuwa sawa mambo na dhabihu. Watu waelewi mambo na dhabihu, mambo na dhabahu. Abraham mwenyewe alitoa dhabihu na mnajua alikuwa atoe mtoto wake Mungu akajaribu imani akaona yuko sawa, akatoa kondoo akampatia. Job alikuwa anatolea wafanyikazi wake dhabihu. Alikuwa anatolea familia na wafanyikazi dhabihu kila mara kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anawatolea dhabihu. Na ni wengi walitoa dhabihu kwa Biblia. Mungu mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ni dhabihu, alijitolea kama dhabihu kutukufia sisi msalabani. Hiyo ni dhabihu tosha. Watu hawasomi Bible. Where is the problem? Anyway, si kila mtu anaenda church na si kila mtu anaamini na si kila mtu ako na time ya kusoma Bible ama kwenda church. That's why unaona maswali kama hiyo watu wanauliza. Guys, na upande wa pesa, mtu asikuje kuniuliza pesa zilienda wapi ya dhabihu, hata mimi sijui cause that video nimewatch nikiwa busy, so sijajua ilienda dhabihu ilienda wapi. Mtu asiniulize. Mtu asiniulize juu hata mimi sijui penye dhabihu ilienda, but kitu tu kusema ukweli, dhabihu ilibaki kule wapi? Kwa mtoni kwenye waliombea kule kwa bahari. Na niliwaambia vizuri, wakati hiyo dhabihu inaenda kutolewa, kuna watu wanaenda kukombolewa. Mmeona ule Queen of the Sea pia ametolewa, hiyo dhabihu imemsimamia. Hata kungekuwa na mtu mwingine mwenye angekuwa possessed, kama angekuwa pale wakati wa hiyo dhabihu, pia angekombolewa. So guys, kuna watu wanasema oh Bravo sijui nini Bravo, sasa sahii akipata auliwe. Guys, mimi kama kuna watu wanaombea Bravo a change ni mimi. Juu hata mi naomba ikiwezekana Bravo arudi Kenya na team Senior Dave. Ni yeye amebaki akombolewe. Maana Bravo asipokombolewa hii timu tena itarudi kusumbuliwa. Watarudi kusumbua timu. Kumbuka huyu Bravo ndiye ako na Charles na ako na nani? Na ako na Ibrahim. Na watu wanafaa waoneshane tu ni hao watu washakombolewa. Juu hao ndio wanajua. Sana sana Chamba anajua mashimo zote hata kushinda Elvis.
Lakini mliona Elvis ule pepo alikuwa ndani yake alikuwa na kiburi. So mtu anajua mambo mengi ni Champe. Champe ndiye atapeana kule wale wengine wako, unless wakuwa wamechange destination, not destination, location. Kama wamechange, hata hawezi kuwa wamechange juu Champe anajua. Hata kama wamechange, Roho Mtakatifu atawalocate. Yes, that's the thing. Na hiyo ndio tunajua kitu inaenda kufanyika. So guys, ikiwezekana Bravo akombolewe. Kusiwahi patikana eti kuna mtu atatoka tena pale arudi tena kusumbua. Mnajua Bravo si mtu wa kusarenda. Hata wengine wakikombolewa, hata kama hatarudi kwa studio kuvuruga spiritually, atakurudi kimwili na magaidi. Hivyo ndio wewe anafanya. Na mlikuwa mnaona kuna mtu ataanza kusema Doreen una reveal sijui nini. I'm not revealing anything cause Bravo yeye kwa hivyo. Mnakumbuka vizuri alikuwa anavamia studio na magaidi. Na wakipata magaidi, mambo na magaidi haiwork, ye utafuta nini? Waganga. So ndio kila kitu ikuwe sawa. Wa make sure hata Bravo amekombolewa, Bravo pia amefanyiwa deliverance na watoke naye huko. Sasa huyo Queen hata hakufanyiwa deliverance by the way, but imebidi na amekuwa akisumbua hiyo team. Mbona hata hakuna mtu alimfukuza ati wewe enda, hatukujui kwa nini uko hapa. No, Apostle alimuombea. So guys, mkuwe positive, muombe hata huyo Bravo, muombe a change. Akichange hata Senior Dev team hawataiteseka tena, hawataisumbuka tena. Na ikiwezekana huyo anko ya Champe pia naye aombewe, avurugwe zile uchawi ziko ndani yake ziishe. Zikiisha hata itafuta Champe tena. Juu unajua tena huyo anko ya Champe wakimwacha tena akitafuta Champe shida itaanza. Kumbuka hiyo ni damu ya Champe, damu ya ukoo, damu za laana, damu za kuua watu, damu mbaya, damu ya uchawi. That's why unaona huyu mzee kazi yake ni kutafuta Champe amuingize pale ili apate pesa. Pesa zote amekuwa zikipata zilienda wapi? Mlikuwa mnaona Champe alikuwa anaitisha pesa mingi sana kutoka kwa Bravo. Na Bravo alikuwa anatoa. Champe saizi hana hata shilingi. Mjiulize hizo pesa ziko wapi? Kama si haziko na anko yake. Anko yake ni ule mtu wa kutumia watu kupata pesa. Kuna hizi maboma, I'm sorry kama nitakuguza we fan. Kuna maboma watu ni matajiri na hiyo utajiri wameamua kusacrifice mtoto mmoja, na ukiingia kwa hiyo nyumba unaweza pata huyu mtoto maybe ajielewangi, yuko tu mtoto maybe ako 13 years lakini anakaa mtoto wa 9 years. Yani waliingiza those spirits ndani ya huyo mtoto ikae ni kama ni chombo cha mapepo, inakaa pale kuwaletea nini? Kuwaletea mali. Kuna watu wanatumia watoto hivyo. Then hiyo nyumba yake mtu aingiangi, unasikia nyumba fulani usiingie. Na hata kuna msichana mwingine by the way alikuwa anafanya nyumba, kazi ya nyumba, sijui hata alinarrate aje, hata nimesahau, ni kitambo. Alisema alienda mahali na kwenda kufanya kazi kwa hiyo nyumba. We, mambo ilikuwa ya kushangaza. Huyo mtoto hakuwa anaongeleshwa na mtu yoyote, na alikuwa amepewa rules, akiingia kwa hiyo nyumba atoe huyo mtoto manguo amchange, na mtoto ako around 19 18 years hapo, asijaribu kumuongelesha, ye apoeshe tu food aeke pale kwa room, then amchange nguo, amchange nguo juu si mtu anaweza jifanyia chochote. Ni mtu mkubwa but anakaa mtoto wa miezi. So anakaa pale kwa room, yeye kazi yake ni kusukuma food na kumchange chakula, asijaribu kumuongelesha. Na akiingia huyo mtoto amekodoa macho, anakaa pepo, anamwangalia tu. Yeye hata sasa anashindwa atafanya aje, juu alienda kazi kwenye ametoka ni kubaya, inabidi avumilie. Na ilifika wakati ikifika wakati kuna tu mtoto tu utoa sounds fulani, then wazazi wanamwambia usiingie kwa hiyo room wiki fulani, usijaribu kukanyaga kwa hiyo room. Na wazazi wakiingia pale, wanaingia na wanajifungia, wanajifungia. Sasa wanashindwa, wanakanga kufanya nini kule kwa room wakijifungia kule, na mbona wasimlete sitting room na watoto wengine? Then the funny thing, watoto wengine hawamjui, na wewe ndio first born. Watu wana sacrifice watoto kwa ajili ya ushetani. So guys, kama nimekuguza, I'm sorry. Si watu wote wanapata mali kupitia njia sahihi, kupitia njia ya Mungu. Kuna watu wana sacrifice watoto, wazazi, Kuna ile sasa, huu mtoto mwenye naongelelea, it's like walimtoa, walisacrifice soul, unaona, soul yake walipeana kwa shetani. Sasa yeye walibaki tu na mwili, mwili iko tu pale, but soul ilishaenda. That's why jielewangi yuko. So guys, wakati mwingine hata mkifanya kazi mahali, jiulize umeenda kufanya wapi. Ukiona vitu zinakaa zile red flag, run. Cause we, hata kama ni mimi, siwezi, siwezi guys, hata kama ni kazi hapana. So guys, mapepo iko, kuna mapepo na mapepo inatolewa na dhabihu. So guys, kwa wale ambao hawajaridhika, mwenye hajaridhika tena ni vizuri kuuliza kama ule mwenye aliuza mambo na dhabihu wako anaelewa, ni vizuri ameelewa. Na kama uelewi mambo na dhabihu, hata mi niulize, nitakutumia verses. Na I think hata alinitafuta WhatsApp, tuliongea, nikamtumia verses, those verse zinaongelelea dhabihu, maana kuna watu wengine mpaka saa hii waelewi guys, hawaelewi. Anyway, mkuwe na siku njema, mshinde salama. Thank you so much. Bye bye.